Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Naam, mtazamaji wa Firdaus TV, wakati tuko hapa tumeyafanya haya yote, tumebahatika kukutana hapa na jamaa huyu ambaye anauza sio nazi, haya ni madafu, lakini baada ya klipu ambazo zime sambaa sambaa kwa wingi nimefanikiwa kumkuta huyu jamaa akiwa anaendelea na harakati zake hapa za kuuza madafu. Ndugu yangu, habari yako?
Salama salama.
Jina lako nani kaka?
Mohamed.
Bwana, wewe ndio muuza madafu wa Ikulu?
Ah, sio mimi.
Bwana, huyu sio muuza madafu wa Ikulu, huyu anauza madafu tu, lakini sio muuza madafu wa Ikulu. Naona hii ndio biashara yako kubwa, ambayo biashara yako kubwa na hii biashara ya halali Mohamed. Labda kwa uchache tu, dafu inasaidia nini Mohamed?
Dafu kama unakula kama matunda tu. Nasaidia Figo inasafisha, ini, nguvu za kiume wanasema.
Kwenye mwili inasaidia nini? Wanasema huu linatibu kweli?
Inatibu kweli.
Kwa hiyo figo, ini, nguvu za kiume,
UTI, inaondoka haraka hata kama.
Na huku pwani labda wazungu wanakuaje kuhusu tunda hili la dafu?
Nakula watu wote, sio wazungu, wale Waswahili, Wahindi wanakula.
Wanayapenda sana?
Wanapenda kiasi.
Na katika jamii hizi wazungu, Wahindi na sisi ngozi nyeusi, unadhani nani anapenda sana madafu?
Kwa sisi ngozi nyeusi.
Ndio tunapenda sana. Unadhani kwa nini tunapenda sana sisi kuliko wale wenzetu ngozi nyeusi?
Nafikiri basi sababu sisi hapa tunajua minazi tunaijua kwa sababu kwetu ndio ipo sana huko.
Nini wito wako sasa kwa watu ambao labda wanataka kula madafu lakini wanaogopa kwamba huku labda baharini huku madafu mnauza bei kubwa?
Ah, ogopi, hapana, sababu bei ya kawaida tunauza tu.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, lakini hapa niko na mchambuzi wangu hapa Heri Mpinga Shari. Unajua tumesafiri watu karibu wanne tu, tuko maeneo haya ya Ngome Kongwe huku Zanzibar. Heri, hivi karibuni tu umetokea kule Kojani na tulikuwa na wenzetu jinsi ambavyo ulikuwa unatuwakilisha vyema.
Ndio.
Tumekutana huku na daktari leo, tumebahatika hapa kuongea naye ukiwa msimamizi wa vipindi akizungumzia mchanga wa pwani jinsi ulivyokuwa na faida, na amesema siku chache zijazo kutakuwa na dua kubwa pale Zawiani ya dua ya mchanga wa pwani huu.
Ndio. Ndio.
Labda upande wako umelionaje toka mwanzo hili?
Mimi kwanza kuna faida moja ambayo nimeipata hapa siku ya leo kuhusiana na daktari alivyosema kwamba kuna watu wanakuja kutupwa mpaka majina yao kwenye bahari. Ni kitu kikubwa sana ambacho kweli tulikuwa tunakisikia, lakini tulikuwa tunahitaji madaktari kama hawa watudhibitishe, hususan daktari wetu Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri atuthibitishie hilo, na leo ametuthibitishia kwamba mambo ya bahari haya uchawi unakuwa mwingi sana na watu wanakuja kutupia mpaka majina yao. Ametuambia mpaka kuna muda mtu jina lako linawekwa ndani ya chupa na linakuja kutupwa hapa. Lakini kuna swali Chupa inafungwa jiwe litupwe ndani.
Tena chupa inafungwa jiwe. Yaani mnazamishwa kabisa hiyo ni subhanallah.
Ndio, lakini kubwa ulilonifurahisha Alhabibi Mungia kwa kumuuliza Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri ni kuhusiana na malori ya mchanga, kwa sababu unajua kabisa kwamba hata shughuli inakuwa nzito sana kwenye swala la maji tu, shughuli inakuwa nzito.
Shughuli nzito.
Lakini hivi ambavyo wanatangaza sasa mchanga huu, kuna jambo kubwa ambalo litafanyika pale Zawiani kwetu.
Alafu na wana Firdausi watapewa bure.
Na wana Firdausi watapewa bure, na wana Firdausi huwa wanatumia fursa sana kujaa pale kwa wingi kuhusiana Sheikh Sharif akitangaza tu kuna fursa fulani, basi watu huwa wanajaa na kupata hayo majambo.
Mpinga, ukiwa unaendelea kuchambua haya, unadhani kwa nini daktari kuna wakati sijui niseme huruma au labda mimi nitumie lugha gani, anaingiwa na imani mpaka anaamua baadhi ya dawa maki kama mchanga wa pwani sasa ambao utagaiwa pale, na amesema kwamba atautoa bure.
Ndio. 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 Ndio.
Unadhani kwa nini daktari ameamua kwamba huu mchanga pindi ukifanyiwa visomo pale mara mbili mfululizo halafu utagaiwa bure?
Ndio.
Kwa nini ameamua kuutoa bure ili hali gharama itatumika kuutoa pwani mpaka kufikisha pale?
Tena nikuibie siri moja. Kuna mtu mmoja mwana Firdausi mmoja anaitwa Fahadi Darusi, napenda kumuita Darweshi Fahadi.
Darwesh.
Darweshi Fahadi, hii tunaita chaidawa hii. Chaidawa huwa inatoka pale bure. Lakini yeye alinong'oneza siku moja, natamani hata aiuze. Kwa nini daktari anatoa bure hii?
Atoe bure.
Na kati watu tuna shida hivi na hivi, na kati akitangaza tu hata 200 watu wananunua. Kwa hiyo ni huruma yake tu yeye binafsi, na halafu huwa anatoa onyo kwa mtu yoyote. Yeye daktari akitangaza kitu bure kwa mtu mwingine yoyote, akitangaza kwamba mimi nauza, ni jambo kubwa sana litamkuta. Jambo kubwa litamkuta. Kwa hiyo hata huu mchanga kwa vile yeye mwenyewe kasema kwamba ni bure, ni huruma yake ya kutoa bure, basi tumwache yeye kama yeye atoe hicho kitu bure na watu wapate kupona. Ndio, kwa sababu hali zenyewe sasa hivi sio nzuri sana. Kwa hiyo kama ametangaza yeye mwenyewe kuna kitu fulani atakitoa bure kwa gharama zake za mfukoni, basi ni jambo kubwa sana.
Basi kwa sababu ameamua kutoa mwenyewe kwa gharama zake ni jambo kubwa sana. Vyema, naye mwenyewe husema siku zote tuendelee kumwombea dua. Pamoja na kwamba yeye anatuombea sisi dua, lakini pia yeye tumwombee dua. Halafu kuna moja ya clip ambazo nilizisikia.
Ndio.
Anasema yeye Mungu atakapomjalia ikifikisha miaka 70 yeye ndo ataoa.
Ndio.
Labda hili wewe kwa uchache umelipokeaje?
Da, mimi naona kama just a joke di. Kama ni joke di, sio?
Ina maana hayuko serious?
Miaka 70 ndio utaoa shekhe?
Sasa
Labda sisi tuandae kipindi maalum
mume wa wachawi ni yeye.
Ndio.
Hili unalikataa?
Hilo nalikubali 100%.
Sasa anaposema kwamba nikifika miaka 70 ndio nitaoa, mbona unataka kulikataa?
Unajua miaka 70 shekhe, sawa, kwa mujibu mwenyewe anasema kwamba lazima atafika miaka 70, lakini ukifika miaka 70 ndio ataoa na hii mitihani, kwa sababu kila sehemu anapokwenda, hata hapa tulipokuja hapa Zanzibar, Unguja hii, unakumbuka tulienda sehemu fulani walitaka wampe mtu kwamba bwana, kwa nini usiondoke na huyu binti? Binti anatafuta kujistiri, tena bure, anatafuta kujistiri, anatafuta stara huyu, na wewe shekhe utamfaa zaidi.
Tena bure.
Lakini shekhe ameweka msimamo wake pale pale kwamba miaka 70. Hili ni jambo ambalo tunatakiwa tukae naye faragha, tumuulize kweli kwamba yuko serious na hilo au la, kwa sababu miaka 70 shekhe.
Tutafanya naye kipindi. Basi kwa sababu wewe ndio director wangu huku siku ya leo, na hata tukirudi bara kule Dar es Salaam, ufanye mpango tukae naye kipindi, alizungumze hili, kwa nini anazungumzia miaka 70?
Ndio. Ndio. Tukae naye ndio tumuulize hili.
Na mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hapa niko na mchambuzi wangu Heri Mpingashari akiwa amemaliza hivi.
Miaka 70 shekhe.
Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hii ni tua fupi tu ya kutoka Dar es Salaam kuja Zanzibar, na tutarejea tena siku mbili zijazo. Tutakuwa wote Zawiani pale siku ya Jumapili kuhakikisha kwamba jaramba hili tunaendelea nalo. Njoo katika dua kubwa ya Jumapili, dua ya riziki. Lakini wewe ambao unakuja Jumapili pale Zawiani katika dua ya riziki, basi usisahau kuja na kikombe. Usisahau kuja na kikombe kwa ajili ya kupewa chai dawa. Chai dawa hizi zinatolewa, lakini pia kuna dua ya mchana ambayo inaisha majira ya saa 9. Nyuma ya kamera yuko Awadhi. Mchambuzi wangu hapa ni Heri Mpingashari. Tulikuwa leo na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhiri. Nimshukuru sana kwa kuweza kunileta huku. Mimi ni Alabi Mungie, nikutakia tu uangalizi ulio mwema. Wabillahi tawfik.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.